Nina 50-50 kwa timu zote mbili.
Of course hata mimi mwenyewe hivyo, lakini nampa nafasi sana Azam kushinda mechi ya leo.
Tuirudie vizuri, tuiweke sawa. Mimi nimetoa 50 kwa 50.
Wewe, ila mimi si nimempa nafasi kubwa Azam ya kushinda.
Kushinda ukiwa na maana gani? Kiufundi au kwenye mchezo kwa ujumla matokeo?
Well, to be honest ni mchezo wenye hadhi ya bingwa. Azam yeye hatafuti ubingwa.
Yeah.
Azam yeye anatafuta heshima. Kwamba nilikutana na Young Africans uwanja wa Chamanzi, nilichomfanya yeye na Mungu ndo anajua. Lakini pili utakumbuka last match, last season hawa watu waligawana, mechi ya kwanza waligawana points, mechi ya pili Young Africans akaenda. Mechi ya kwanza walifungwa by the way, mechi ya pili wakaja kushinda.
Walifunga. Pacome kaumie.
Yes. Msimu huu mechi ya kwanza Young Africans wamefungwa. Mechi ya pili jana nimemwona Miloud Hamdi anasema kufungwa mechi ya kwanza haimaanishi watafungwa na mechi ya leo. Lakini pia anasema wakifungwa na Azam pia hatoshangaa kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo ni bora. Ni mchezo mgumu sana kwa Young Africans sana, kwa sababu Azam hawana cha kupoteza. Kama kuna kitu kigumu sana duniani ni kukutana na mtu ambaye ana cha kupoteza. Yaani haogopi kufa, haogopi chochote. Nothing to lose. Hana cha kupoteza. Huyo ni mtu hatari sana brother, kwa sababu anaweza kufanya chochote. So Azam na wao, hii ni mechi ambayo hawapambanii kombe, hawapambanii kitu, wanapambania heshima tu. Kumfunga Young Africans ndio kitu ambacho wanakitaka. So hawa watu mpango wao hautegemei kwamba wanaenda kupaki basi. Azam wanaenda kufungua, njoo na mimi nije kwa namna yote ile.
Unavyotaka vyovyote.
Azam wanaenda kuwa more physical kuliko kikosi cha Young Africans. Na bad thing, Young Africans leo eneo la katikati wanamkosa mtu mmoja muhimu sana, Khalid Aucho, ambaye aliumia nyama za paja, misuli ya paja kwenye mchezo uliopita, na Young Africans walishatoa taarifa mchezo wa leo wanaenda kuukosa. Ni mchezaji muhimu sana eneo la katikati kwa sababu aina ya viungo walioko ndani ya kikosi cha Young Africans hakuna kiungo hata mmoja unaweza ukamkompea na Aucho. Aucho anachokifanya wale wengine wote hawawezi kukifanya. Au wote waliobaki Duke Abuya na mwenzake Mudathiri ni watu ambao wanapenda sana kuhamahama, wakimbizane kimbizane. So wakitoa nafasi kama hiyo kwa mtu kama Faisal akaweza kulidominate lile eneo la katikati, unategemea nini? Mbaya zaidi pia goalkeeper kikosi ya Young Africans pamoja na hayo ana makosa yake binafsi ambayo anayafanya mara nyingi, alafu Azam wanafungaga mabao mengi yanayoendana na makosa anayoyafanya. Ukichelewa marking, Jibril Sila yuko hapa anamaliza msimu huu, mkataba wake unaelekea mwisho, mwezi wa 6 unaisha. So hii ni sehemu ya kujiuza hii. Yanga walikuwa wanamtaka wao wenyewe. Sasa anajua kabisa dunia mzima, I mean Afrika nzima inaangalia hii mechi. Ukiwa na performance nzuri kwenye huu mchezo, manake thamani yako inaongezeka zaidi.
Ndio.
Faisal hataki kusaini mkataba, anataka watu waongeze pesa.
Na hapa leo tunasikia kujiuza pia.
Hii ndio mechi ya kujiuza pia, ya kuongeza followers na pesa pia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaambizana, my friend, we have to win this match. So Young Africans wataenda kufanya kazi mara mbili ya Azam. Mara zote wakati tunasema ukikutana Young Africans wewe kimbia mara mbili kuliko Yanga. But in today Young Africans wanahitaji kukimbia mara mbili kuliko Azam, kuliko kitu chochote.
Huu mchezo ni muhimu sana kwao.
Kwa sababu hakuna mechi nyingine ambayo ina, ukiachana mechi ya mtani dhidi ya Simba ambayo bado inaendelea kwa kasi, forget about mechi ambayo Young Africans hawahitaji kuipoteza kabisa ni hii mechi, kwa sababu atakuwa amepoteza alama 6 kwenye timu moja, na wakipoteza hapo maana yake wanampa advantage Simba. Akishinda mchezo wake atakuwa anamzidi Young Africans kwa alama ngapi? Kumbuka bado ana dabi. So Young Africans wakipoteza mchezo wa leo wanaweka mazingira magumu kwenye mchezo wa dabi, lakini wakishinda mchezo wa leo wanatengeneza mazingira mazuri wakiuelekea mchezo wa dabi. So kwangu mimi hii ni miongoni mwa mechi ambayo kusema la kweli Young Africans wanahitaji kufanya kazi mara mbili kuliko kikosi cha Azam. Tahadhari tu kwa hiyo timu ya Azam, wasiende kichwa kichwa.
Wasilete mazoea.
Of course wakienda kichwa kichwa, nothing to lose, hawafanyi kazi ipasavyo. Hizi ni mechi ambazo kusema la ukweli zinakuwa too personal kuliko ufundi. Yaani hizi ni mechi ambazo kama wewe ni mwalimu wahamasishe tu watie hasira. Yaani hizi ni mechi Either uchague kumvunja Pacome au mwache akufunge. Na usisahau last mechi ambayo walipata ushindi ni mechi ambayo walileta madhara sana kwa hao wachezaji.
Sawa bana, mimi binafsi yangu kama ulivyoeleza, namkubali sana Azam, lakini pamoja na Young Africans na nategemea utakuwa ni mchezo mzuri kwenye suala zima la ufundi, lakini pia uwezo wa wachezaji wote kwa pande zote mbili na ubora wa benchi la ufundi kwa Azam pamoja na Young Africans. La mwisho kumalizia kabla mzee wa Utondoti, lakini niwakumbushe wanaotusikiliza majira ya saa 12 tutakuwa na uchambuzi kuelezea kiufundi zaidi kinaga ubaga mchezo huu, kuvitazama vikosi, lakini pia na namna ambavyo mabenchi yote ya ufundi yamejiandaa kuelekea mchezo huu.
Yep. Toa live. Naam.
Taarifa yote ya kumalizia.
Taarifa yote, sherehe ziendelee. Hey, watu washerekee kaka. Na leo kama mtu atafungwa leo, maswala ya kasi yote utayasikia tena.
Oya, njoni hapa hapa tucheze ya chap chap tujue nini kina hatima yetu.
Au ndo linaweza likaibuka zaidi.
Hapana. Akishapoteza mtu leo, masuala ya kasi unaweza ukajua hata ukweli, kumbe hata barua haijawahi kufika kasi.
Kaka, leo mtu akipoteza, nimegairi, nimebadilisha mawazo. Mtu leo akipoteza, Yanga amefungwa, aisee watatia moto kwenye swala la kasi kuliko maelezo. So nataka alama tatu za mezani. Ushadondosha alama kwa Azam huko.
Maana yake kwamba unachomaanisha kwamba
Tupate hizi za Simba hizi. No.
hawataki kucheza.
Eh? Sasa sita walizozipoteza kwa Azam manake watazipata kwa Simba.
Kwa kucheza kwa kudai.
Kwa kudai kwanza.
Kucheza hiyo ni option ya mwisho.
Sasa kucheza chochote kile. Wewe unamwona Mpanzu? Una beki wa pembeni wa kumzuia Mpanzu? Sio mchezo.
Nina 50-50 kwa timu zote mbili.
Of course hata mimi mwenyewe hivyo, lakini nampa nafasi sana Azam kushinda mechi ya leo.
Tuirudie vizuri, tuiweke sawa. Mimi nimetoa 50 kwa 50.
Wewe, ila mimi si nimempa nafasi kubwa Azam ya kushinda.
Kushinda ukiwa na maana gani kiufundi au kwenye mchezo kwa ujumla matokeo?
Well, to be honest ni mchezo wenye hadhi ya bingwa. Azam yeye atafuti ubingwa.
Yeah.
Azam yeye anatafuta heshima. Kwamba nilikutana na Young Africans uwanja wa Chamanzi, nilichomfanya yeye na Mungu ndo anajua. Lakini pili utakumbuka last match, last season hawa watu waligawana, mechi ya kwanza waligawana points, mechi ya pili Young Africans akaenda. Mechi ya kwanza walifungwa by the way, mechi ya pili wakaja kushinda.
Walifungwa. Pacome kaumie.
Yes. Msimu huu mechi ya kwanza Young Africans wamefungwa. Mechi ya pili jana nimemwona Miloud Hamdi anasema kufungwa mechi ya kwanza haimaanishi watafungwa na mechi ya leo. Lakini pia anasema wakifungwa na Azam pia hatoshangaa kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo ni bora. Ni mchezo mgumu sana kwa Young Africans sana, kwa sababu Azam hawana cha kupoteza. Kama kuna kitu kigumu sana duniani ni kukutana na mtu ambaye ana cha kupoteza. Yaani haogopi kufa, haogopi chochote. Nothing to lose. Hana cha kupoteza. Huyo ni mtu hatari sana brother, kwa sababu anaweza kufanya chochote. So Azam na wao, hii ni mechi ambayo hawapambanii kombe, hawapambanii kitu, wanapambania heshima tu, kumfunga Young Africans.